Mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na furaha kuungana na wewe. Karibu kwenye kipindi Mizani ya Haki, kipindi ambacho tunakujuza mengi masuala ya haki, masuala ya usawa, hasa katika dini yetu ya Kiislamu. Wiki iliyopita tuliweza kujadili masuala ya ndoa. Wiki hii itakuwa tunajadiliana masuala ya talaka. Ni masuala ambayo mara nyingi huwa yanapenda kuambatana, na kutujuza hayo na zaidi na kutufafanulia masuala haya ya talaka, itakuwa tunajiunga naye kadhi mkuu wa hapa Kenya, Sheikh Abdul Halim Hussein Athman, ambaye itakuwa anatueleza, manake mara nyingi usajili wa talaka huwa siku zote ni katika mikono ya idara ya mahakama za kadhi. Karibu Sheikh.
Asante sana.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu kwenye kipindi.
Shukran.
Tukijadili masuala ya talaka huwa kuna hisia nyingi, tuseme hisia mseto mara nyingi, na swala la talaka ni swala ambalo huwa bila shaka huwa haliishi. Lakini Sheikh, kujadili kwa kifupi, talaka ni nini na inamaanisha nini katika jamii hasa kwa Waislamu?
Talaka ni bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Talaka ni njia ya kuvunja ule mshikamano, ile mkataba wa ndoa, jinsi gani inavunjwa. Na talaka kwa sheria ya Kiislamu iko katika mkono wa mwanamume kwa mwanzo. Kwa maana mwanamume akitamka ama akiandika akampatia mkewe kwamba mimi nimekuacha, basi hiyo inakuwa imepita sasa ile kwa matamshi tu ama kwa kuandika yeye mwenyewe. Kinyume na talaka katika tamaduni ya sheria nyingine, lazima uende mahakamani, kadhi aulize, alafu mwisho akikubali ndo aweze kutoa ruhusa. Kiislamu mume mwenyewe yule aliyesema nimekubali kukuoa, basi katika kuacha pia lazima atamke, aseme mimi nimekuacha, basi hiyo talaka ndo inatokea. Ina njia mbili wanazuoni wanasema katika fiki. Sasa iko na hiyo kukuacha, inaweza kuwa kwa matamshi ambayo yako clear, kama ukisema nimekuacha inakuwa imepita. Lakini mtu anaweza kuambia nenda zako kwenu. Sasa ina maana mbili, saa nyingine inaweza kuwa amemaanisha kuacha, ama nilikwambia nenda zako kwenu ukapumzike. Kwa hivyo hiyo inahitaji tafsiri, ndio kuna sarih na kinaya. Hii ikiwa neno halina maana yoyote nyingine isipokuwa talaka ni sarih. Hiyo ukiisema basi itakuwa imepita na hiyo inahesabiwa talaka. Na ikiwa ni kinaya, alikuambia maneno ambayo utahitaji ufikirie hii maana yake ni nini, inaweza kuwa ni talaka, basi hiyo itakuwa talaka iwapo alimaanisha. Kama hakumaanisha itakuwa sio talaka. Na talaka ina saa nyingi itatokea wakati wa hasira, watu hawatakuwa na furaha, waseme nimekuacha. Kwa hiyo kuna na hiyo talaka ya hasira inakuwaje? Ni kweli kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la talaka fi ighlaq, katika mambo ambayo hayapiti mpaka uwe na akili yako timamu kabisa. Sasa ighlaq ni kwamba una akili yako imefungika, kama kwa hasira ama kwa nini ukaitoa talaka katika hali kama kulazimishwa, basi ile talaka itakuwa haipiti. Lakini hiyo hadithi ni kweli, lakini kiwango cha hasira kilichodhamiriwa hapa ni kiwango kile ambacho mtu akili yake inakuwa imefungika, ametamka wala yeye haelewi chochote kile anachokifanya wakati huo, itakuwa kweli hiyo itakuwa haijapita talaka kama hiyo. Lakini talaka wakati wa hasira wa kawaida ambao ndio zote ambazo zinatokea, basi itakuwa ni sawa sawa. Na Mwenyezi Mungu anasema at-talaqu marratan fa imsakun bima'ruf au tasrihun bi ihsan, yani talaka ni mara mbili, mara ya tatu itakuwa ni mwisho zimalizika. Kwa hivyo talaka ni jambo ambalo ni sheria, lakini katika hadithi Mtume alisema inna abghadha alhalali inda Allahi at-talaq, katika halali jambo ambalo limeruhusiwa lakini linachukiza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni talaka, kwamba ni halali. Kwa hivyo wanazuoni wanasema imeruhusiwa kwa dharura, kwa sababu hakuna kulazimishana.
Huwezi kumlazimisha mtu katika ndoa wakati yeye mwenyewe hataki. Kwa hivyo ikiwa, lakini isitumiwe kwa kimachezo machezo. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, katika aya nyingine ya kuhusiana na talaka, Mwenyezi Mungu sana akemea watu wasije wakafanyia mzaha na mchezo katika jambo la talaka. Ni jambo serious, linatumiwa to the extreme kwamba it's extremely necessary, basi itakuwa limeruhusiwa na tumepatiwa nafasi. Nafasi ya kwanza umwache talaka moja, alafu mweza kurudiana within about 3 months, about 90 days. Umemwacha yuko pale pale nyumbani. Sasa ukitaka kurudiana utasema tu nimekurudia na umekubaliana, inarudi. Kwa sababu saa nyingi ni ile hasira, na baada ya muda utakuta wote wanajuta. Basi imepatiwa nafasi, ndio akaambiwa asitoke pale nyumbani wala asitolewe, alafu waweze laalla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda likatokea jambo wakaweza kurudiana. Kaishi tena miaka miwili, mitatu, minne, 10, wakati wakataka kuachana tena, basi hivyo hivyo itakuwa waangalie ule muda, alafu wakiachana tena asimfukuze, wana nafasi nyingine ya kurudiana. Wakiachana mara ya tatu, sasa hawezi kurudiana tena mpaka aolewe na mume mwingine. Wakiachana basi na wao wakiona ni bora wanataka kurudiana, inawezekana sasa kurudi. Kwa hivyo ni mara tatu. Kwa hivyo na katika kuna sura nyingine zinatufundisha taratibu hasa jinsi gani talaka zinafaa kutumika, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakutaka lifanyiwe mchezo. Mtume mwenyewe aliambiwa, ya nabii, idha talaqtum an-nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul iddata. Yani anaambiwa Mtume kwa sababu ya uzito wa hili jambo, na khitab ni kwetu sote waumini wa Islam, kwamba wakati unataka kumwacha mkeo basi uangalie muda, sio wakati wowote unaweza kumwacha. Uangalie ni muda gani wa kisheria unafaa kumwacha, tena muhesabu kwa makini kabisa huo muda. Na muda mwenyewe kwa ufupi ni katika hali yake ya usafi na hawajajamiana, hawajafanya mapenzi mume na mke, kwa sababu mwanamke ana cycle yake ya hedhi siku 20 na ngapi sijui, alafu kuna wakati wa damu yake ameingia katika cycle siku 7 siku 5. Sasa wakati watu wanaishi kama mume na mke, mume anafaa kujua hizi siku za mkewe. Sasa ikiwa ni katika wakati wanafanya mapenzi wanaruhusiwa kwa sababu yuko tohara, na wakati ule wakakosana na mkishafanya mapenzi japo mara moja, haifai kumwacha. Unafaa usubiri mpaka aingie hedhi, akiosha nyele, sasa ndio ukitaka kuacha uache, ama msameheana muendelee. Unaona, wanaume wangefuata huu utaratibu, hasira si ingekuwa kama walikasirikiana mpaka akipata hedhi, akiosha nyele itakuwa hasira zimeshaenda tena. Alafu akiosha nyele hapa kama wiki moja imepita, watu wakuwa wana hamu sasa ya wanakuwa mapenzi yamenoga, wanataka kufanya mapenzi, wamesubiri siku nyingi. Kwa hiyo pia si rahisi kwamba watu wataachana wakati huo, lakini watu hawajui kamwe kama kuna hii aya ama hawajaifahamu vizuri ama hata hawaitekelezi, ndio watu zikimpanda tu wanaachana. Ama ni mwanamke mwenyewe anasisitiza nipatie hivi sasa, hivi sasa anataka kwenda zake, na hiyo ni kinyume cha mafundisho yetu ya Kiislamu.
Ni mambo gani ambayo yanachangia? Maana tunaona kwamba ndoa zipo kwa wingi, lakini ndoa zipo kwa wingi na talaka pia nazo zipo kwa wingi. Ni mambo gani yanachangia mpaka kuzidi kuongezeka kwa hizi talaka katika kesi ambazo hasa mnazishughulikia?
Kunazo sababu tofauti ambazo zinapelekea hizi talaka. Sababu kubwa zaidi ni elimu, ukosefu wa elimu ya maisha pamoja. Mwanaume hajui hiyo saikolojia ya mwanamke na mwanamke hajui saikolojia ya mumewe. Kwa hivyo akikasirika kidogo tu anaona dawa ni kuachana. Hakuna uvumilivu, watu hawajui jinsi ya ya kuishi, kwamba hii ni njia, wala hizi sheria pia haulizi huko katika hali gani ili aweze kusubiri awache wakati wa sawa sawa. Kwa hivyo hiyo, alafu elimu vile vile, kwa maana watu hawajui malengo yenyewe waliingia katika ndoa kwa nini, hawajui kwamba katika kila mtihani unaopatikana, kila uzito unaopatikana, vile vile ukisubiri basi pia kuna katika ndoa kile kitu unachokifanya unapata ajira. Mwanamume akimlisha mkewe, akimpatia, akifurahisha, anakuwa anaandikiwa. Na mwanamke vile vile, mke akimfurahisha mumewe, akimtii, anakuwa katika ajira. Na ukimvumilia katika shida alizonazo pia bado vile vile ni katika ajira. Na malengo makubwa ni kumridhisha Allah na kulea vile vile vizazi. Kwa hivyo watu wangejua kwamba katika kule kusubiri juu ya matatizo, kuvumiliana na hata kuwa flexible katika matarajio yako na matakwa yako, uweze kuvumilia kwa sababu yale malengo makubwa zaidi, basi watu wangeweza kuweza kusubiri. Sasa sababu nyingi ambazo zinapelekea talaka ni katika hizi haki zisipopatikana, zinapovunjwa. Hasa tukizungumza kwa mwanamke, wale wanaokuja kutafuta talaka wamezivumilia mpaka wamechoka. Saa nyingine watu wanakaa kwa sababu ya watoto wao, vitu ya violence, gender based violence katika nyumba. Mtu ametoka kwao, wasichana amelelewa, hajawahi kupigwa na babake, lakini akija nyumbani huku naye mtu ametoka katika tamaduni nyingine, wanaona kupiga mwanamke ndio sawa sawa, asipompiga hata ataonekana mshamba. Kwa hivyo anampiga, anamdhulumu, na aina za torture nyingine, anamtusi, hamuheshimu. Saa nyingine mwanamume anatuelezea yuko pale nyumbani, yeye akija anaingia chumbani kwake anajifungia, mwanamke analala sitting room, ama the opposite, yeye hataki kuonana, pengine kumpikwa hataki kula, na sasa hiyo inampelekea psychological torture. Pengine hata amfanyii chochote, lakini haongee naye miezi yote, kwa sababu mwanamke anajiona yeye ana faida gani hapa, yuko kama meza ama vile vitu vingine vyombo viko pale. Pengine sasa kuna nayo kupigana. Mwingine anaingia nyumbani, ametoka kazini na bado yuko na simu yake ama na laptop mpaka usiku anazungumza, yuko na raha na bashasha na wale walioko katika laptop ama simu yake, lakini hawezi kuongea na mke wake, yuko pale pale na amemsubiri mpaka masaa 6 ya usiku. Na hayo mangumi sasa, na kujeruhiwa na kuvunjwa sehemu zake za mwili na madhara kama hayo. Mwingine sasa hayupo kabisa, wala haleti fedha wala haleti chakula, kwa sababu mwanamke hajui ameolewa wala hajui kama ameachwa. Na tena akimwambia basi tuachane vizuri, pia asema yeye hataki kufanya. Wengine wako hapa hapa Kenya, wengine walioa kwa simu, yuko Uingereza ama Sweden, wataangaliana tu kwa Facebook, kwa imo, kwa nini, baada ya muda alafu anakatika, pesa haziji, mazungumzo vile vile hakuna, na hata the marriage was not consummated, hata hawajalala kama bwana na bibi, wanachoka kwa sababu malengo ya ndoa ni watu kuweza kuishi pamoja. Hizo ndio katika sababu kubwa mbili zinazonijia katika wakati huu ambazo zinapelekea ndoa kuvunjika sana.
Na kama idara ya mahakama ya kadhi, pengine ni mambo gani ambayo mnafanya kuweza kusuluhisha ama kupunguza tu hizi talaka zipate kupungua? Maanake kuna baadhi ya sababu kama ulivyosema, yani ilikuwa ndoa lakini ilikuwa si ndoa. Je, kama idara nini mnafanya kupata kusaidia kupunguza hizi kesi za talaka?
Sisi tunashirikiana na wataalamu wenzetu katika kueneza elimu ili watu waweze kuangalia mizizi yake, ili watu waweze kupata hii elimu mapema, wanandoa wanao wapya na hata wale ambao waliotangulia. Kwa bahati nzuri wamepata kabuli, na kunazo taasisi watu walikuwa hawajui watapata wapi hii elimu, lakini kitu cha asasi ni elimu. Tuwe tayari kusikiza masomo yakitolewa, pengine misikitini watu hata hawaendi, lakini masomo vile vile yanapatikana katika taasisi kadhaa.
Mombasa na Nairobi na miji mingine anashughulikia ili waweze kutoa taalimu kama hapa Nairobi. Mombasa Dr. Islam alianzisha kitambo, sasa ameifufua Sheikh Yusuf Abdi, vile vile Dr. Sheikh Ashbal Karama kwa kinapatikana Masjid Yusuf. Hapa kuna masomo Sheikh Hamad anatoa masomo Mombasa Learning Center, karibu wataanzisha mtaala maalum wa kuweza kuwafundisha watu mambo ya ndoa. Nairobi Family Resource Center vile vile wako wataalamu wamekuwa wakitoa huduma kama hizi za marital education. Kwa hivyo ni sehemu nyingi ambao watu wakisha kupata hii elimu itaweza kuwasaidia. Wale ambao bado hawajawahi kupata haya masomo, tunaomba waweze kujisajili na waweze kupata hiyo elimu. Lakini inapokuja kotini, sisi kusema kweli tunaangalia haki tu. Hatuwezi kulazimisha mtu arudi kwa mumewe wakati tunajua pale anapata madhara. Anaweza kuja alafu kesho ukaambiwa mtu amekufa, alafu unaanza kujilaumu. Kwa hiyo lazima unaangalia haki. Ikiwa ndoa ya kuvunjika, lazima tuweze kuona. Lakini zile ambazo unaona zinaweza kurekebishika ni watu hawajui, tunawapatia ushauri na saha. Sisi mwanzo tunawarudisha huko wapate ushauri na saha huko walikopelekwa, lakini wengine wako hawaendi na good faith, wanaenda na closed mind. Yeye akisema kama talaka basi anataka hivyo hivyo. Basi vile vile hali ya mwisho ni kwamba hiyo inapatikana. Labda katika zile tulizozungumza sawa, njia za talaka, niseme kwamba mwanamke naye pia anayo haki ya kujiachisha, kwa sababu ni jambo la mapenzi, ni haki yake. Kwa hivyo ikiwa yeye imefikia kiwango anasema mimi simpendi mume wangu na nitakuwa napata madhambi wakati nafaa nipate thawabu, kwa maana mumewe anafaa akiingia ingia ampokee kwa bashasha, ampikie, amtekelezee na mahitaji yake yote anayohitaji. Lakini akiingia tu anajisikia amebadilika, amechukia, wala hawezi kumtekelezea haki yake, wala sasa anakuwa anapata madhambi badala ya kupata faida. Ikiwa ni hisia zake za kawaida, basi anayo haki. Mume bado anampenda, anamtekelezea kila kitu, lakini yeye tu ndo amemtoka katika moyo, basi hiyo pia ni haki yake. Anachoambiwa ni kwamba basi amrudishie mahari yake, inaitwa khulu. Lakini khulu taban mipaka yake ni hiyo, arudishe mahari aliyopatikana. Bado wao wenyewe hana haja kuja mahakamani, na mume anafaa kuirudisha. Ilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa mke wa Shimas bin Thabit, akamwambia Mtume, mimi huyu wala hajanikosea, lakini mimi simpende tu. Akaambiwa utarudisha mahari? Akasema nitarudisha, na akarudisha, na Mtume akamruhusu. Hivyo ameruhusiwa mwanamke pia na hawezi kulazimishwa kwa lazima, wakati hawezi kumpenda mume wake hawezi kufanya hivyo. Lakini saa nyingine kunakuwa na mtu katikati, anaweza kuwa mtu wa binadamu ama shetani wa jini. Wengine tunawapeleka kwa ruqya, kwa mashekhe. Anasema huyu ana jinu anaitwa jinu al-ashik, anakuingia basi anasumbua mtu, analala na mume wake hajafanya mapenzi, akiamka ametosheka kabisa, anaenda kuosha nywele. Kwa hivyo anajua huyu amepatikana, anahitaji kusomewa tu kwa majini, ni watu dhaifu sana, anaweza kutibika. Kwa hivyo wengine watu tunaowapeleka tukiona kama kuna ishara za mtu katikati ya jini, basi akienda kwa kubali kupata matibabu, ama kuivunja kwa ajili umeona mwanamume mwingine unataka kuolewa naye, basi hiyo ni haramu. Hatuwezi kukulazimisha, hiyo ni siri yako, lakini ujue utakuwa na hisabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na Sheikh, katika mahakama za kawaida Kenya kuna ile tukitaka talaka tunagawanya vitu 50% kwa 50, huyu nilianza naye hana kitu sahihi, kwa hivyo inahesabika hivyo. Je, ni vipi inafanyika katika mahakama za kadhi? Je, hii kugawanya 50% ama ni vipi?
Hiyo inaitwa Kiingereza na division of matrimonial property.
Naam.
Ni jambo geni kidogo katika sheria, halikuwepo, lakini katika sheria ya Kiislamu mwanamke ana haki. Katika haki zake, akisha kuachwa ana haki kumaliziwa mahari yake kama hajalipwa. Alafu ana haki ya miezi 3 abaki pale nyumbani, aangaliwe, apatiwe eda yake, atapatiwa chakula chake. Kama Pengine nyumba ni chumba kimoja, hataweza kuishi pamoja na wamekubaliana aende kwao, basi ile miezi mitatu apatiwe chakula chake cha miezi mitatu, pengine na kulingana na uwezo wa mume na hata accommodation vile vile ikiwa na uwezo. Akiwa ameenda kwa babake na mamake hatahitaji kupewa accommodation. Vile vile kuna mataa, wamatiuhunna ala almusi qadaruhu wa ala almuqtiri qadaruhu mataan bil ma'ruf. Mtume vile vile sallallahu alaihi wasallam alipotaka kuwaacha wake zake aliwaambia, ikiwa mtachagua ulimwengu na zinataha fataalaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila, njooni niwapatie mataa, zawadi, alafu niwaacheni. Kwa hivyo kuna zawadi mtu anapatiwa, kwamba watu wanaachana, anaondoka na zawadi, sio na kurushiwa vyombo na kutukanwa, anaondoka anapatiwa zawadi inaitwa mataa. Inategemea ndoa ilikuwa muda gani, uwezo wa mume na sababu ya ile talaka yenyewe kufanyika. Mtu hawezi kuvunja ndoa yeye alafu apatiwe zawadi. Mume mwenyewe akiwa aliacha, makosa ni yake mwenyewe, na kuchukua in consideration ule muda wa ile ndoa tena kwa uwezo, kwa kulingana na uwezo wake, basi anafaa kumpatia zawadi hiyo na haki yake. Sasa haki nyingine ndio hii ya matrimonial property. Hii matrimonial property inakuwa ikiwa alichangia chochote, basi atastahiki kupatiwa kiasi ya mchango wake katika jambo kama hili. Na mchango unaweza kuwa directly ama indirectly, yaani zile nguvu zake katika mradi uliofanyiwa katika ile nyumba, basi mke pia anafaa kupata, wakati wameondoka, aweze kupata haki yake katika mambo kama hayo. Kusema kweli hii ni falsafa katika matrimonial property, lakini katika Uislamu inajengeka katika mambo ya wala takulu amwalakum bainakum bil batil, msile mali yenu kwa nyinyi wenyewe baina yenu chochote. Kwa hivyo saa nyingi wanaume wanakuwa, mwanamume yuko kazi, ni askari ameenda Somalia ama ameenda sijui Sierra Leone, akapata pesa nyingi tu akazileta huku, mke wake akajenga nyumba. Kwa hivyo kuanzia kutafuta kiwanja, kuanzia kusimamia, zote amesimamia yeye, ule ni mchango maalum. Pengine pesa zote ni za mume, lakini yeye akija ameona jengo tu limesimama. Kwa hivyo kule kuna mchango. Kuna wengine wameuza dhahabu zao kwa ajili ya kumalizia sehemu fulani. Kwa hivyo ule inakuwa ni mchango, anafaa kwa asilimia ya ule mchango wake anafaa kuweza kufanya. Sio ile kazi ya kuangalia watoto, ile ilikuwa majukumu yake, huo sio mchango ambao wa kujenga ile nyumba. Hiyo ni falsafa ya kule katika mahakama nyingine, kuangalia watoto, yeye mwenyewe kumpatia mazingira mazuri ya kufanya kazi. Sasa yale ilikuwa unahitaji malipo, ndio zile thawabu. Sasa ukitaka ulipwe hapa hapa katika nyumba, ni kama unajipunguzia ajira yako ile ambayo unafaa kuipata, ambayo tumesema kile unachokifanya katika nyumba unakifanya ni muko katika ibada, unaandikiwa. Ukitaka kulipwa hapa hapa, basi utatosheka na hapa, ndo kule utakuta hakuna kitu. Lakini mchango ambao umeufanya kwa nguvu zako katika mali, wakati wa kuachana inakuwa ni haki, ni haki yake ambayo anaweza kupatiwa.
Na swali la mwisho tukimalizia, hukumu mke baada ya kuachwa na kaa eda miezi mitatu, nini kinafanyika ama hukumu ni ipi endapo yule mke atakosa kukaa eda ile miezi mitatu?
Eda inaanza ni automatic. Mtu akisha kuachwa tu, basi eda inakuwa imeanza. Eda ya mwanamke, eda ya kuachwa ni kwamba yeye bado kisheria ni mke bado ni mke, lakini bado anasubiri kama itakamilishwa kwamba talaka imepita kikamilifu ama wataweza kurejeleana. Kwa hivyo bado anahitaji kumtii mumewe, bado anahitaji kuomba ruhusa atakapo, na kwa sababu hiyo lazima bado mume aweze kumwangalia. Kwa hivyo ni muda ambao wanauangalia, ni automatic. Baada ya ule muda ukisha, ndo ataweza kufikiria hata kupokea hata maombi kutoka watu wengine kama ataolewa ama hataolewa. Kwa hivyo kwa mfano mtu pengine aliachwa ambaye tarehe fulani, yeye akijua ni tarehe aliachwa tarehe 3, akijua ni tarehe 20, yeye ataanza kuhesabu kuanzia tarehe 20 zile kuanzia tarehe 3, atasubiri zile siku zilizobakia, bado akitoka nje anafaa kujiheshimu na kadhalika. Kwa hivyo ni kitu ambacho na kufiliwa ni hivyo hivyo, kulingana na wakati wa kufiliwa, basi ile eda Inakuwa inaanza, siku zinaanza kuhesabika. Anachotakiwa ni kujiheshimu, kujisitiri na kujiangalia. Kwa hivyo ndio huko ndio kukaa eda. Sijui maana kwamba kama hakukaa itakuwaje. Kama kwa mfano sasa akienda mahali bila ruhusa atakuwa anapata madhambi. Ndio makosa, atakuwa anafanya makosa kinyume na sheria na atakuwa anakuwa amefanya madhambi. Wallahu a'lam.
Shukran sana Sheikh kwa elimu hiyo na ufafanuzi huo. Na mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia masuala haya mazima matalaka, ni kwamba masuala ambayo huwa yanaleta hisia mseto bila shaka, na mambo huwa ni mengi. Hata hivyo, katika siku zijazo itakuwa tunaweza kufafanuliwa zaidi, hasa katika vipindi vijavyo tutakuwa tunaweza kuelezana tu baada ya kupewa talaka, je, nini kinafuata? Kutoka kwangu Asha Bekidusa, maasalam.